Kufikia sasa mnaingia nadhani siku ngapi kwenye mgomo?
Leo tunafanya siku yetu ya 4, tulianza Jumatatu.
Siku ya 4. Mgomo mnaomaliza lini?
Swali nzuri ambalo lingejibiwa na serikali kwa sababu wao ndio wana majukumu ya kutekeleza zile shida ambazo tuliziandika katika ilani yetu ile ambayo tuliwapatia. Na ni vizuri nitaje kwamba kabla tuende kwenye mgomo tuliandika ile inaitwa demand letter. Tukaregister grievances zetu. Tukasema tuna matatizo 1 2 3, tunataka muyatatue kwa siku kadhaa. Tukawapatia siku 14, hawakufanya hivyo. Tukawafuata ile ambayo tunaita follow up. Baada ya siku 7 bado hawakujibu, hawakutuita kwenye meza. Basi tukapeana ilani ya mgomo. Hizo ni siku sasa zinaenda siku 21. Hawakutuita. Siku ile mgomo umeanza ndio tunaitwa kwenye meza na serikali kuu. Kwa sasa ni vizuri kutaja kwamba hatujaongea na serikali za ugatuzi. Hatujafanya chochote. Ila wanafanya siasa, wanajaribu kusema eti tumeshakubaliana. Hatujakubaliana chochote. Mimi ndiye katibu mkuu, wakati ambapo tutakuwa tumekubaliana mimi nitakayetia sahihi mkataba wowote ambao tutakaoelewana na serikali. Basi wakitaka tumalize usiku wa leo, wakitaka tumalize leo, waje kwenye meza, tuweke mikakati ya kutekeleza yale ambayo tumeyalete kwenye meza, basi tutarudi. Wakitaka